Kwa kutupa afya njema. Tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Nchini Tanzania, siku ya wanawake duniani ilianza kuadhimishwa mwaka 1997. Kupitia maadhimisho haya, elimu kuhusu mikakati inayotekelezwa na serikali na wadau mbalimbali ili kufikia usawa wa kijinsia na kutokomeza ukatili wa kijinsia, ukiwemo ukatili dhidi ya wanawake na watoto inayotolewa. Niendelee kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba tusichukue sheria mkononi, hasa kushughulikia masuala yetu ya ndoa, kwa sababu kumekuwa na changamoto kama hizo za kuchukua sheria mkononi, aidha kumzuru mke au kumzuru mume kwa wivu wa mapenzi. Haya naona ni kwamba kuelekea Machi 8 naye tuangalie zaidi, tujikite zaidi kuepukana nayo ili tuweze kuishi salama na familia zetu. Niombe sana hali ya uvumilivu na utulivu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kulea familia zetu, hasa watoto ambao tumewatafuta kwa nguvu kubwa. Hivyo ukichukua sheria mkononi au ukichukua maamuzi ambayo yasiyofaa, manake baba ukimzuru mke wako, manake unaacha watoto wakiwa wanaishi peke yao. Au baba au mama ukamzuru mume wako, ujue utaishi na watoto peke yako. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwamba ni jambo ambalo la kulifanyia kazi kama family, kuhakikisha kwamba matendo haya yasiendelee kwenye maeneo yetu.
Maadhimisho ya mwanamke duniani ni kwamba mambo mengi ambayo yanahitaji kuyafanyia kazi ni hasa masuala ya ukatili wa kijinsia. Tunapozungumza ukatili wa kijinsia, na maana tunamzungumzia mwanamke kama mwanamke, lakini pia ulinzi kwa mtoto, kwa sababu haya matukio ya ukatili ya kijinsia yanatokea sana kwa wanawake na watoto.
Ukatili na hasa kwa watoto wa kike kwa mkoa wetu wa Mbeya tunaweza tukasema vimepanda tofauti na kipindi cha nyuma. Na binafsi nachokiona sababu kubwa, wazazi hatuko serious na hawa watoto. Kwa mfano, nakuta labda mzazi yuko bize na kazi zake, anatoka asubuhi mpaka jioni, anarudi mtoto amelala, hawezi kumhudumia mtoto, hawezi kumwangalia mtoto. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mazingira yale ya watoto, wazazi tuko bize na mambo yetu kuliko kuangalia sana watoto.
Moja kati ya sababu kubwa ambayo imekuwa inapelekea kufanyia ukatili kwa watoto wadogo sasa hivi ni migogoro ya ndoa, migogoro ya wazazi katika mahusiano yao ya ndoa imepelekea mpaka kufanyia ukatili watoto. Huyu mama anakwenda kumpiga mtoto kwa kuwa tu baba huyu mtoto hajampa malezi, hajampa matunzo au hajafanya nini, jambo ambalo si zuri kabisa. Nini kifanyike sasa kupunguza migogoro ya ukatili katika jamii yetu? Kwanza kabisa ni jamii kwa ujumla kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ukirejea katika maandiko matakatifu, Biblia, Qur'ani, wameagiza kwamba tuishi kwa upendo, lakini jamii imekuwa haina hofu tena na Mungu, na ndio maana wanafanya vitendo vya ukatili, jambo ambalo si zuri.